Sasa sema jina yako alafu tuambie mtihani imekuwa aje.
Jina yangu ni Flora Nafuna Simiyu.
Uh-huh.
Mtihani imekuwa rahisi.
Imekuwa rahisi.
Yes.
Sasa venye umemaliza saa hii hivi una feel aje?
Na feel safi smart.
Una feel smart?
Yes.
Uh-huh. Swali gani ilikuwa ngumu maybe ukisema kwa mlikuwa mnafanya swali gani nini, somo gani leo?
Nini? Social,
Uh-huh. Social studies, creative arts na CRE.
creative art, CRE
So na music pia kuna na PE.
na music PE.
Hizo zote.
Yes. Yes.
So kuna swali imekuwa ngumu?
Hapana.
Haijakuwa ngumu hata moja.
Kuna moja imetulamba sana.
Gani hiyo imekuwa ngumu?
Social.
Ilikuwa inasema aje kama unajua ama bado?
Ilikuwa inasema, what is a climate in Sudan?
Climate.
In Sudan.
So majibu ilikuwa aje?
Modified equatorial. Modified equatorial, tropical, modified tropical, desert, mountain.
Equatorial. Sasa jibu ilikuwa gani? Sasa wewe anasema modified equatorial. Na kwa CRE swali ngumu imekuwa gani?
Kwa CRE
Ama hakuna swali ngumu kwa CRE?
Hakuna.
Imekuwa tu sawa.
Eh.
So wenye hawajafanya ama wenye kwa grade 5 mnaambia aje hii mtihani imekuwa aje?
Tunaambia hao karibu grade 6, lakini mtihani sio ngumu sana.
Oh. Na wafanye aje ndio wapite vizuri?
Wasome kwa bidii.
Wasome kwa bidii, si ndio?
Na wasikilize mwalimu.
Na wasikilize mwalimu, si ndio?
Yes. Watii
Na watii walimu tena.
Waheshimu kila mtu, mkubwa wao na mdogo wao.
Ukiheshimu mtu mkubwa wako pia utapita mtihani, si ndio?
Eh.
Na wasome kwa bidii.
Eh.
Na wafanye zoezi, si ndio?
Yes.
Wakikupea kazi na mwalimu unafanya, si ndio?
Hata kama hujui unafanya
Kama ukianguka unakuja unafanya revision, si ndio?
Eh.
Lakini kuna watu wanakopingi mtihani ama wanakopi assignment ya mtu mwingine.
Eh. Eh.
Alafu wote wanaanguka. Sasa tunasaidiaje hao?
Tunaambia hao
Tabia.
Oh.
waache hiyo tabia na wasome tu. Wakirevise, wakifanya revision kwa kitabu, kama waliandika notes, fanya revision utapita mtihani.
Hiyo ni mzuri. Haya, smart.